Yaani wewe umekaa hapo alafu mlango unagongwa wala uendi kufungua. Umekaa hapo tu kama mlemavu.
Nilijua Husna yupo karibu anaenda kufungua.
Kwa hiyo Husna ndo anatakiwa afanye kila kitu humu ndani. Sasa wewe kazi yako itakuwa ni nini? Ni kukaa tu kama mpapai ambao hauna faida yoyote. Hufai kwa kuni wala kwa mbao. Unaenda wapi? Kwa hiyo kufanya kitu mpaka uambiwe, yani hauwezi kujiongeza kabisa.
Sasa Brayden ndo naenda kufungua mlango.
Kwa mimi nilivyokuja hapa ndo umesikia mlango unagongwa. Wewe ni mjinga, toka hapo. Toka hapo.
Hivi wewe Brayden upoje? Yaani hamna kitu ninachofanya mimi kikawa kizuri kwako. Yaani kila kitu nakosea.
Unafanya kitu kizuri. Toka lini ufanye kitu kizuri wewe? Kwenda bana huko. Eh. Kaka vipi? Kumbe ni wewe bana.
Ni mimi ndugu yangu.
Sasa mzee unagonga bala usukume mlango uingie ndani kweli?
Sasa Brayden unanipa utawala wa namna hiyo? Hapana bwana, utakuwa unakosea.
Karibu sana.
Asante. Lakini Brayden, mimi sijaja kukaa hapa. Nimekuja kuchukua, kuna issue moja tu nataka nikakuoneshe sehemu. Hapo baada ya hapo utarudi uendelee na mambo yako mengine. Unajua nilikuwa tu karibu na hapa na ndio maana nimekuja hata sijakupigia simu.
Ah, sasa Pato hawezi kuja nyumbani kwangu alafu ukaondoka tu bila kuingia ndani. Huo utaratibu wa mnaga. Lazima uingie, kaa ndo unieleze ambacho unataka kunieleza. Acha hayo mambo bana. Karibu ndani.
Sawa, japo halikuwa lengo langu.
Kwa hiyo sasa Pato, ulitaka uje uishie nje kweli? Wakati hapa ni nyumbani kabisa, unaweza ukafika hata kama sipo, unafungua mlango unaingia unakaa.
Brayden bwana, wewe ushasema hapa ni nyumbani. Kwa muda wote naweza tu nikaje. Sasa mimi nadhani tusipoteze muda. Nadhani kuna ile issue ya nyumba tulizungumzaga kipindi kile. Sasa mimi kuna sehemu nilikuwa nafanya service ya umeme. Ile nyumba ni nzuri sana. Alafu haina mpangaji na inatafutiwa mpangaji. Kwa hiyo nikasema nije nikucheki hapa, kama itakupendeza nikupeleke ukaiangalie. Maana nimekutafutia ni nyumba nzuri sana. Alafu inamfaa yule ex wako.
Sasa Pato, umeniambia swala la muhimu sana. Unajua hapa kwangu kunapoelekea kunaenda kuwaka moto kwa sababu ya huyo mwanamke. Afu nilikuwa naumiza sana kichwa kuhusu nyumba. Yaani ulichokifanya wewe ni sawa umeniletea maji jangwani. Umetisha sana mzee.
Mimi naelewa na ndio maana nataka sasa tuchangamke tuwahi.
Sasa nisikilize. Kabla hatujaondoka, nataka leo sasa nikuonyeshe yule mwanamke. Maana unajua tunaongea tu na haumjui. Nataka tu umuone.
Brayden. Sasa unataka kufanya jambo gani kwenye nyumba yako hii? Unajua hapa tutakuwa tuko huru zaidi kwenye kutambulishana. Yaani angelikuwa labda yupo kwenye hiyo nyumba mpya ambao nakupeleka sasa hivi, ingekuwa ni bora zaidi. Alafu pia hapo unaweza ukawa huko huru kwenye kunitambulisha. Hapa huoni inaweza ikaleta athari kwenye nyumba yako?
Ah, wewe hujanielewa. Yaani sio kwamba tunatambulishana. Hapana, wewe unamuona tu. Alafu kingine mke wangu hayupo. Umeshanielewa? Ndio maana anakuwa huru hivi. Yaani wewe unamuona tu mara moja pa, alafu tunaondoka. Sawa? Namwambia hata akuletee maji. Ngoja. Husna, hebu njoo.
Abe bosi.
Nisikilize. Hebu nenda kamuite mwenzako.
Sawa bosi.
Ni kaka, utawasha moto hapa.
We relax. Unamuona tu, wala tutumie muda mwingi. Akifika hapa namwambia akuletee maji ya kunywa mgeni. Sawa?
Wewe nitazame.
Bosi, amejifungia chumbani kwake, namgongea wala afungui. Alafu namsikia analia, sijui atakuwa na shida gani.
Analia?
Ah, sasa kaka, mimi naona tuwai, tusije tukaleta mambo mengine hapa.
Aha. Sawa basi. Husna, mimi natoka eh?
Sawa bosi.
Ndo nimeamini kweli nimependa nisipopenda. Brayden hajali kabisa kuhusu mimi. Basi hajali kuhusu mimi, basi hajali hata kuhusu watoto niliombebea kwenye tumbo langu. Kila siku ananionyesha tu madharau. Choka, nimechoka. Sijui kama nitaweza kuendelea kuishi hivi. Yaani, lakini ananifanyia hivyo.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe.
Sasa Bryden, nyumba yenyewe ndo hii hapa. Nyumba yenyewe ndo kama ulivyoiona kwa mazingira ya nje hapa, lakini hata ndani ni pazuri pia. Kwa hapa nje pasikuogopeshe, ila ndani ni pazuri zaidi.
Sasa nafikiri ni sawa Pato, kwa sababu wewe nakuamini bana, hata kama sijaingia ndani sidhani kama unaweza ukanipa kitu kibaya. Nafikiri patakuwa pako sawa tu.
Sasa lakini kitu kingine inabidi ufanye mapema sana, maana kitu ambacho nakihofia sisi wanaume mara nyingi sometimes tunaweza tukajisahau. Pale una familia, unapozidi kukaa naye pale, ile tumbo linazidi kukua, inaweza ikaja ikaleta madhara kwako wewe pamoja na mke wako.
Unajua unaosema ni kweli, kwa sababu juzi kati yenyewe ilitaka iniletee matatizo nyumbani, kwa sababu nilikasirika nikamtaka nimfukuze kabisa, lakini sasa mbaya ni kwamba alitaka amwambie mke wangu kila kitu, ikabidi sasa nimwambie abaki. Umeona sasa shughuli ilivyo, eh? Kwa maana yake hapo siku nikiteleza tunaharibu kila kitu. Kwa hiyo kama hivi ulivyofanya kaka, yani umenisaidia sana.
La, kumfukuza sio wazo zuri. Alafu kitu kingine unatakiwa ukumbuke, yule binti tayari ni mjamzito na ule ujauzito ni wa kwako wewe. Sasa utakapomfukuza basi ni uko tayari kumuua yule kiumbe aliyoko tumboni. Maana huwezi jua ataenda kuishi maisha gani yule binti. Watu kama wanafikiaga hatua mbaya, mtu anaweza akaja akajitundika hapo kwa sababu amekataliwa. Sasa utakuwa umepata faida gani? Iko hivi, huu ndo wakati sahihi sasa wewe kumleta hapa, aje aishi hapa, alafu hapa mtakuwa mpo huru zaidi, yani mtakuwa mmerelax sana. Maanake ukiangalia sasa sehemu yenyewe hii ni tulivu, haina hata makelele yoyote. Huku mnakuja kujichimbia huku machimboni huku.
Ya, ni kweli Pato, uvumilivu unahitajika sana, lakini sasa mimi muda mwingine nilikuwa naishiwa uvumilivu mpaka nataka niharibu mambo, lakini kama hivi tayari umeshanisaidia, nafikiri kila kitu kitaenda sawa sasa.
Ya, sasa kitu kimoja, yani hakikisha unakuja mara kwa mara hapa. Kuna wakati wewe kazi zako unazozifanya hivyo, una uwezo wa kumwambia kabisa waifu wako, bana, mimi leo naenda kazini na si turudi. Kumbe umekuja kujichimbia huku na mtoto mnakula maisha, yaani ili apate pia nafasi ya kukaa na wewe zaidi, ili mtoto aweze kutengenezeka kule tumboni. Sio, umenielewa Bryden? Kwa hiyo huu ni wakati sahihi sana wa wewe kumwandaa mtoto aliyoko tumboni atoke akiwa amekamilika.
Hiyo imekaa vizuri sana Pato, wala haina shida kabisa. Kwa hiyo tukijichimbia huku, sidhani kama kuna mtu anaweza akapajua kama nipo huku na
Unaanza kuingia kwenye mfumo. Ukianza tu kuja huku na mimi nitapata chance kwa Clara.
Pato, mimi nafikiri panafaa bana, kwa sababu sio kwamba natafuta sehemu nzuri sana kwa ajili ya biashara. Ah, hiyo ni kwa ajili tu ya temporary, nije nijistiri na huyo mwanamke ili mambo yasijakawa mengi. Sasa nadhani ni kuache uendelee na majukumu yako mengine na mimi niendelee na majukumu, ila kuhusu kuja hapa nitakuja tu nije kuona ni vitu gani ambavyo havipo ndani alafu niviweke,
Hamna tatizo kaka.
Si ndio?
Ya, kuwa na amani kabisa.
Hivi huku nyuma sijui nikapaone pia.
Hivi huku nyuma ndo hujapaona, hebu twende nikupeleke.
Kuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Makijacho, naona umeanza kulia, alafu mbona ni mapema sana? Maana utalia mpaka machozi yakauke. Alafu hivyo unajua hauna akili vizuri. Uliponiziba mdomo ulisahau kitu kimoja, haukuniziba masikio. Na ulivyo mjinga ukawa unaropoka siri zako zote. Hivi ulijua sitaongea milele eh? Sikia nikwambie wewe, mafaili yako yote ninayo hapa. Yaani ukisikia kutesa kwa zamu, sasa imefika zamu yangu ya kutesa. Mbona utatubu? Ndo nakwambia, yani utatubu. Eh. Pole na kazi madam.
Asante. Wewe, kwani mwenzako ana shida gani?
Amna bana madam. Ngoja nikakuandalie juisi maana utakuwa umechoka.
Sawa. Wewe Kamila, una shida gani? Mbona uko hivyo?
Amna shoga yangu, unajua nilivyokuwa na Husna hapa, alikuwa ananihadithia kipindi anaumwa alivyokuwa anajisikia, afu hawezi kuongea. Nimesikitika sana, nikawaza ndo ingekuwa mimi.
Au umeanza tena kugombana na Husna wewe?
Hapana, yaani mimi siwezi kugombana na Husna. Unajua Husna ni kama mdogo wangu pia.
Haya bana. Ila hongera shoga yangu. Maana sijui umemshawishi vipi Brayden mpaka akaamua endelee kubaki hapa. Maana mimi nilikuwa nawaza, yaani naogopa nitaanzaje.
Amna, nimeongea naye tu kawaida, afu Shem ni mwelewa sana.
Ndio ukaongea mpaka ukalia.
Wewe acha tu shoga yangu, yaani nilikuwa nawaza sana. Yaani ningesema niondoke hapa sijui hata nilikuwa naelekea wapi. Maana pato ndo kama hivyo. Hata ningesema naenda kwa dadangu lazima angekuja kumwambia Pato. Alafu Pato angejiuliza siku zote hizo nilikuwa wapi. Kwa hiyo nimeongea naye hadi nikajikuta tu machozi yananitoka.
Haya bwana, ngoja mimi nikaoge maana nimechoka na hizo hekaheka za huko.
Haya sawa.
Sasa bidada, dawa ndo hii hapa. Na hii dawa masharti yake unatakiwa uchanganye kwenye kitu chenye kimiminika kisichokuwa na alcohol. Na kuomba chonde chonde, ndugu yangu, masharti yazingatie.
Sawa.
Kingine, hii biashara nimefanya mimi na wewe, sitaki kusikia kwa watu wengine. Mimi sifanyagi biashara ya matangazo. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa, usijali kuhusu hilo.
Haya, kazi njema.
Kamila, mateso yanaenda kuanza. Madam, kuna jambo nataka nikueleze.
Ni jambo gani hilo Husna? Niambie tu.
Ni kuhusu ugonjwa wangu na sababu zake. Ukweli ni kwamba ugonjwa wangu haikuwa mipango ya Mungu, na maanisha ulisababishwa na mtu.
Mtu tena? Ni nani huyo?
Na ni kwa nini akufanyia hivyo?
Kamila ndo alisababisha huo ugonjwa, na alifanya hivyo kwa sababu ili nisiweze kuongea ukweli.
Ukweli? Ukweli gani huo?
Kamila na Bryden ni wapenzi. Na kabla ya wewe kuwa na Bryden, Bryden alishakuwa na Kamila na wakaachana. Na sababu ya Kamila kuja hapa kwenye hii nyumba ni kwa ajili ya kurudisha penzi lao. Na hivi tunavyoongea, madam, Kamila ana mimba ya Bryden.
Mungu wangu, ndoto mbona ina ishara mbaya hivi? Husna anaweza akasema ukweli.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe. Wapiko.